To my channel. And also press this bell icon.
Kama Simba versus WadiDegla. Simba anaondoka na ushindi wa goli 2-0. Mchungaji kwema?
Ni mwendelezo. Mungu ni mwaminifu sana. Ushaona Simba sasa Waarabu kila wakiingia wanafungwa, unajua ni mwendelezo mzuri. Yaani kila Mwarabu anayekuja sasa hivi anafungwa. Ni mwendelezo mzuri wa Simba kwenda kwenye tamasha lao la Simba Day. Na hii inatokana si kwa bahati mbaya, wachezaji waliopo Simba wote wako vizuri.
Wako vizuri.
Wewe ulimuona kama Kibu Denis leo anaingia kambani, Mpanzu kama kawaida yake. Hapo hapo ukiona hivyo Soa ajua kucheza. Hapo Soa kucheza. Soa angecheza hapo naye angepata goli. Inawezekana labda anaingia kipindi cha mwisho.
Ameingia kipindi cha pili.
Cha mwisho. Ndio hiyo nayo kuelezeni kwamba sasa hivi Simba yote ni moto.
Aliyopo nje moto.
Na aliyoko ndani hawa inabidi ni wawahi airport ujue. Wakishuka kesho kutwa inabidi ni wawahi airport.
Kwa nini mchungaji?
Majina yale.
Yamefanya nini tena?
Kuna watu wanachukua majina yao alafu wanaenda kuyafukia. Sasa mimi nawawahi.
Wanapotua kutoka Misri
Naenda kuchukua majina yao mapema alafu naenda kuwaweka chini ya madhabahu.
ili iweje mchungaji?
Ili hakuna mtu asiwaloge. Kwa sababu kuna watu nao wanafikiria wakitua tu pale wakachukua majina yao wakayafunge ili wachezaji wakafanye vibaya. Sasa mimi nimejiandaa mapema na hii nawatangazia rasmi kwamba hawataweza safari hii. Kila mchezaji wa Simba safari atang'aa. Na ni mchezo na nimesikia habari za ndani kabisa kwamba ndio tabia zao wanazofanya. Ndio maana unakuta Simba anasajili wachezaji wazuri. Kwa nini anafeli?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hili naenda kulifanya kesho kutwa wakitua. Na nasikia wanaingia saa 4 usiku. Kwa hiyo mimi mapema niko pale kuanzia saa 1.
Tarehe 28.
Yeah. Na nitaomba uongozi wa pale ni mpaka ndani. Yaani wanatua tu wakitoka tu kwenye vyumba vile vya nani. Pale pale namalizana nao. Yeah.
Mchungaji, matokeo umeyapokeaje? Mlianza na mechi ya kwanza mmepata ushindi, mechi ya pili mmepata ushindi, lakini mkapoteza mechi moja na leo mnapata ushindi.
Ni matokeo mazuri, ni kuonyesha kwamba ni kikosi gani kimejiandaa. Kikosi hiki kimejiandaa kwa ajili ya mashindano makubwa. Hii tabia unayoiona ya Simba kwenda season, hawajawahi kufanya season ya safu kama hii ambayo ina mechi nyingi za kirafiki. Hii ndio mara ya kwanza tuna mechi nyingi za kirafiki. Inakuwa tuna mechi moja au mechi mbili tunarudi. Lakini mechi sasa hivi zinaenda karibu 5 sio 4. Kwa hiyo kwa jumla nimefurahi kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika vizuri safari ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, mwaka huu tujivunie timu yetu kwamba safari tuna timu imara sana. Kama kwenye season Waarabu wanagaragazwa hivyo, wewe unategemea kwenye ligi hali itakuwa vipi? Kwa hiyo Yanga wajiandae tarehe 16. Yanga wajiandae tarehe 16. Wajijenge kisaikolojia. Maana watakachokutana nacho hataamini. Maana yake nini? Narudia tena. Kwa mara ya kwanza Simba Sports Club ndio imefanya season ya safari hii na kuweza kuwa na mechi nyingi za kirafiki na kuweza kushinda karibu zote na moja kupoteza. Kwa hiyo mwaka huu tumekuwa na timu bora sana. Ngoja nirudie tena watu wanielewe. Nasema katika season zote haijawahi kutokea kama safari hii. Mechi za kirafiki zimekuwa nyingi na Simba karibu zote kafanyeje? Kashinda. Maana yake tuna timu imara ambayo haijawahi kutokea tokea season zote imetokea hivi. Season zingine ilikuwa tunacheza mechi moja, mechi mbili, basi. Hii mechi zote tumecheza. Maana yake sasa hivi tuna timu kamili. Yaani Mfadlu sasa hivi ana timu yake kamili ambayo anaenda nayo moja kwa moja kwenye mashindano, moja kwa moja kwenye klabu bingwa, moja kwa moja mechi ya tarehe 16. Nimepata minong'ono kwamba Yanga kuna watu wanawatumia Simba ili mechi hiyo si tupoteze. Na hiyo mechi ya tarehe 16.
Ipi hiyo? Hiyo ngao ya
Hiyo ngao ya jamii. Na mimi natoa rai. Hii ndio itakuwa mara ya mwisho. Yanga kutufunga ilikuwa ni mara ya mwisho. Safari hii kwa njia yoyote hatutakubali kufungwa na Yanga tena.
kwa njia
Kwa njia yoyote. Hata kama kuna watu wanawatumia, safari hii hawatafanya hiyo kazi.
waliomo ndani ya Simba.
Hawatafanya hiyo kitu. Na hawataweza.
Kwa nini?
Kwa sababu wao wanatuambiaje? Unajua sasa hivi wanatuambiaje? Wanaorostisha wanatoka humo ndani. Ukishaona mpaka adui anasema hivyo, kashafeli. Bado hujanielewa. Yaani ukishaona adui mpaka anatoa kodi kwamba nyie anaowafelisha yuko humo ndani, maana yake wamesha tayari Yanga hawana mtu tena kuwasaidia. Maana maduka yote hayapo. Ndio maana safari wanasema na mbona siku za nyuma sisemi, wanasema leo.
Wanasema leo.
Wanasema leo kwa sababu wameona tayari washakwama. Tunawasubiri tarehe 16 tulipize kisasi cha magoli mengi. Narudia tena, tunasubiri tarehe 16 tuweze kushinda, tulipize kisasi cha magoli mengi. Namba 1, Soa ataondoka na goli. Atuwekee Soa yupo. Kibu Denis ataondoka na goli. Mukwala ataondoka na goli. Jean Charles Ahoua, goli la faulu lipo, la penalty lipo. Mwarabu kutoka Kenya, Mohamed, captain wa Bafana Bafana.
Mohamed Bajaber.
Lazima nano. Yaani siku kuna goli kama 4 au 3. Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Tuna wachezaji wote ambao wanathubutu kupata magoli, hasa mechi za kirafiki tumeona. Kwa hiyo tuna timu imara kwa ajili ya mechi ya tarehe 16. Wasije wakajifurahia kwa sababu Soa hayupo, wakajua kwamba ndio urahisi, ndio watapata wakati mgumu kuliko kipindi chochote kile.
Lakini kukosekana kwake mchungaji, nyinyi hamna wasiwasi labda?
Wachezaji wote wameenea. Mfano kama Mukwala ana magoli 13, Soa ana magoli 13. Kuna tofauti gani? Mukwala ana magoli 13, Soa ana magoli 13. Anayeongoza kwa magoli yuko Simba. Nani? Jean Charles Ahoua. Sio mpaka hapo. Tuna Kibu Dennis. Sio tuna captain wa Bafana Bafana. Sio tuna Mpanzu ambao kila mechi unaona anatupia.
Na leo kafunga bwana.
Ya, hapo chini hapa tuna Kante. Hapo chini hapa tuna Kagoma. Sio mpaka hapo. Hapo chini tuna Rushan. Hapo chini zaidi beki wa kushoto wa kimataifa tuna Nabi Kamara. Winga kulia tuna beki wa kimataifa wa mara zote, captain wa sasa hivi Kapombe. Sio umeelewa? Namba 4 tuna Charabu, mipira yote ya juu anacheza. Timu imeenea kaka. Sasa nikutajia na walioko bench. Unajua hata watu wa Yanga mimi nilikuwa naongea nao juzi, wanasema kwa mara ya kwanza Simba na kikosi kipana. Kwa mara ya kwanza. Lakini mwaka jana ilikuwa akitoka Kibu nani anaingia? Je, akitoka Mpanzu nani anaingia? Akitoka Jean Charles Ahoua nani anaingia? Sasa hivi tuna kina Morsi. Sio bana? Kuna kiungo punda bado yupo. Umeona bana? Mwaka jana alikuwa majeruhi, bado ile namba 8 ya pale juu ya kina Kante watasaidiana na hawa ambao imeingia safari hii. Kwa hiyo safari tuna kikosi ambacho ni kimara, ni imara, ambacho walioko nje ni moto, walioko ndani ni moto. Tushindwe sisi wenyewe mwaka huu. Labda tunamwachia Mungu sasa. Sasa Mungu naye ana kazi zake, lakini katika ile hali ya kibinadamu Simba mwenyewe makombe yote ya kwake. Yote. Yote ya ligi kuu.
Ngao ya jamii mnaanza naye.
Tunaanza nalo kesho kutwa. Ndio kombe la kwanza tunaenda nalo kesho kutwa. Nasikia leo makamu mwenyekiti wa Yanga kasema wameanza kazi leo. Umeelewa? Arafat amesema wameanza kazi leo. Sasa naambia wao wamechelewa, sisi tumeanza kazi wiki mbili kabla. Wao wameanza kazi leo, sisi tumeanza wiki mbili kabla. Nakwambia hivi, hatuna excuse. Hatuna excuse ya tarehe 16.
Ya Simba kupoteza.
Na hatuna sababu. Na tutazungumza nini mbele ya wana Simba? Kila kitu tunacho. Narudia tena. Mwalimu wa mwaka jana ambaye ipeleka Simba finali. Mwalimu wa mwaka jana ambaye alipeleka Simba finali tunaye. Si unaelewa? Timu ambayo ilipeleka Simba finali mwaka jana ipo. Tulichofanya, tumefanya maboresho. Maboresho ya nani? Namba 10 kutoka Bafana Bafana. Si umeelewa? Maboresho yapo kumleta Soa. Maboresho yapo kumleta Kante. Maboresho yapo kumleta Mohamed. Umeona bana? Maboresho yapo kumleta Morris. Si umeona? Maboresho ya kumleta nani? Rushan. Maboresho yapo ya kumleta mtu kama Nabi Kamara. Ni maboresho ya kiufundi. Ndio nakueleza hawa wakiungana na wa mwaka jana, Simba hii kwa nini isichukue makombe yote? Kwa hiyo wao unayoyaona kwenye season huko ni lazima utaenda kuyaona mpaka kwenye mechi ya klabu bingwa. Maana wanaofungwa sio Waswahili, wanafungwa Waarabu wao ambao tutakutana kwenye klabu bingwa barani Afrika. Na mimi nasema hivi, watu wajiandae kisaikolojia, wasio kasema tujawaambia mapema. Hii sio Simba kama mwaka jana au mwaka juzi. Ni Simba ambayo imesheheni. Tumepata wachezaji kutoka Mamelodi wamecheza kombe la dunia, tunao pale. Tumepata wachezaji ambao katika ligi yetu wamekuwa na magoli mengi. Sasa hivi tunao watatu. Bado usi unanielewa ndugu yangu. Tuna wachezaji watatu wa ligi kuu ambao wana magoli mangapi ujue? 36. Huyu ana 13, huyu ana 15, huyu ana 13. Wote wako ndani ya Simba. Sio unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo maana yake walioko ndani ya Simba Sports Club ni wachezaji ambao wana magoli zaidi ya 30 na kitu. Na wote wameungana wamekuwa kitu hiki. Ndio Simba anayokueleza mimi. Kiungo bora wa Afrika yuko ndani ya Simba. Namba 10 bora kombe la shirikisho yuko Simba. Jean Charles Ahoua ndio namba 10 bora ya kombe la shirikisho wa finali kombe la shirikisho lililopita barani Afrika. Nyie wenyewe mnasahau vitu bwana. Winga bora tunaye, beki namba 2 bora ya Afrika tunayo. Imeongezeka na kina Kamara. Beki wa katikati mrefu amecheza mpira juu na chini tunaye, ambaye ndio Charabu. Wana Simba mnahitaji nini? Mimi safari hata maombi yangu nitakuwa situmii nguvu. Nitakuwa natamka tu. Mwaka jana nimepata wakati mgumu sababu nimeomba sana mpaka makoo yalikuwa yanauma. Safari situmii nguvu, natamka tu. Kwa sababu kimwili tuko vizuri na kiroho tuko vizuri. Mwaka jana yani kimwili tulikuwa vibaya, lakini rohoni tulikuwa vizuri. Kama timu ya mwaka jana imecheza finali, je, timu ya mwaka huu hali itakuwa vipi? Kwa hiyo mimi narudia tena, wana Yanga wajijenge kisaikolojia. Wanaishi kwa mazoea, wanaishi kwa kukariri. Litakalo wakuta ndo pale kitaanza kuonekana wakina Arafat wabovu, Wakina engineer safari hii wamefikia kikomo. Safari hii wataonekana wachezaji wengine hawafai kama wakina Counter tunaowaona. Kwa hiyo kwa ujumla mwaka huu tuna timu bora sana.
Mchungaji, wanasema timu ambazo mnacheza nazo pre-season ni za kawaida sana.
Mwarabu hata kama ni wa daraja la 4, Mwarabu ni Mwarabu.
Wanasema
Mwarabu hata kama ni wa daraja la 4, Mwarabu ni Mwarabu tu. Yaani sasa na timu wachezaji kuwapata Mamelodi hata kama wanakaa benchi. Yaani sasa na wachezaji ambao wanatoka national unawapata wa benchi wanakuja Simba Sports Club, kwako ni faida.
kwa maana hata ikiwa daraja la 4,
Mwarabu ni Mwarabu tu, hata daraja la 4 ni Mwarabu, haijalishi.
hata kama sio Premier League.
Mwarabu Mwarabu tu anatusumbua siku zote. Kwa hiyo kumfunga Mwarabu si kazi nyepesi. Maana wenzetu wametuacha parefu mno kwa kila kitu, kwa viwanja, kwa jinsi watu wanavyolipwa, uwezo wa wachezaji, makocha jinsi ya kuwalipa. Kwa hiyo sisi tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo mtu anayebeza ni mtu ambaye hajui mpira. Kwa mpira wa Arabu wote ni wazuri, hakuna Mwarabu ambaye ni mbovu.
Sawa, mchungaji, tumalize na hili hapa. Jezi za mnyama Simba zilisemekana zimevuja, lakini Jayrutty mwenyewe amekanusha kwamba zile sio jezi za mnyama Simba. Una nini cha kuzungumza?
Unajua kuna watu wanajaribu kututoa kwenye kii. Si umeelewa? Wao wameona jezi zao zimedoda. Si umeona? Jezi za mwaka jana Yanga pale dirishani, watu walikuwa wanagombania mpaka wanauana. Walikuwa wanagombania mpaka wanaumizana. Ilifikia hatua jezi inaenda mpaka 80,000. Inatoka duka, inatoka dirishani pale nje 80,000. Leo hii mpaka Karume zimejaa na wamezitandika chini. Haziuziki. Tufanyeje? Tuharibishie na wao Simba, tuharibie biashara yao, tuwe kama wao.
Nataka kuniambia zilikuwa ni propaganda?
Propaganda za 100%, jezi Simba haijatoka. Tarehe 31 ndio jezi ya Simba inatoka.
Kwa lengo lake ilikuwa ni kuharibu.
Ni kuharibu na kututoa kwenye kii. Alafu cha ajabu sasa, hata hii ambao wanasema ni mbovu, wanasema kwamba eti imevuja, nayo ni kali kishenzi yani.
Hata hii ambayo imevuja.
Ni kali vibaya sana.
Umeielewa mchungaji?
Pamoja na kupigwa na simu ambazo ni loko, lakini bado ni kali vibaya sana.
Mchungaji.
Ya pre-season ni kali. Hii wanasema kwamba imevuja nayo ni kali. Bado hujanielewa wewe.
Weka sawa, weka sawa mchungaji.
Hii ambayo wanasema kwamba ni mbovu, ukichukua kwenye picha nzuri ukipiga, nayo ni kali, hiyo iliyovuja. Ile ya pre-season nayo ni kali. Ile ya pre-season nayo ni kali. Sasa ile tarehe 13 itakuweje? Itakuwa kiama.
Kwa barabara
Na kuna wasiwasi, mimi na wasiwasi. Kuna wasiwasi, jezi inaweza kana mpaka laki ya Simba.
ya mnyama Simba.
Zitaisha mapema. Mimi sina wasiwasi huo.
Kila mtu ana hamu ya kuipata.
Jayrutty anaona kama ajipanga, ajipange kwa sababu watu wanaisubiria hivi. Mpaka wana Yanga wenyewe wanaisubiria. Kama wanazikubali za pre-season hiyo itakayotoka hali itakuwa vipi? Simba mwaka huu kila kitu ni safi. Yaani Simba sasa hivi mambo yote safi. Kwanza tuna safari la mwisho ile bwana. Tuna safari ya Alhamisi.
Kwenda Iringa, Mafinga hiyo.
Tunaenda Iringa Mafinga hiyo.
Wape salamu kule.
Yale tuliyosema kipindi kile kwamba Simba imebadilika na wana Simba wamebadilika. Kwanza mabasi yote bure. Mabasi 10.
Watu zaidi ya 200.
Wewe zaidi ya 200 watu bure. Yaani wewe unajilipia tu kinywaji pa kulala.
Safari ya kwenda Iringa hiyo.
Hii Simba mwaka huu bwana, Simba wameamua, wamekuja kivingine kabisa. Na viongozi wamesema hivi, wanachama watakaoenda ni zaidi, washabiki na wanachama ni zaidi ya 300. Twende kuzindulia tena Mafinga, sio Iringa mjini, Mafinga.
Na mnaanzia kwa Askofu.
Alafu tukitoka pale, kwa sababu safari na mimi naenda jamani.
Naona kuanzia kwa askofu pale.
Na mimi naunga. Tukitoka pale tunaenda kwa Aspop. Tunaenda kuchukua, tunaenda kupiga dua pale, and then baada hapo tunaenda Iringa mjini, tunarudi Dar es Salaam tarehe 31, yaani ni kama ziara. Tarehe 31 tunaenda kuzindua jezi. Si unaelewa? Yaani mambo yameongozana hivi. Simba kuna raha. Na hili la Simba hili kuzindua jezi Mafinga. Yanga nao utashangaa. Wanaenda kuzindua, utasikia na watu tunaenda Kibaha. Haja kabisa kwamba tuna Rufiji. Yanga si watu wa kuiga. Kama uliiga Simba Day, watashinda kuiga hata hilo. Kwa hiyo utashangaa tunao kesho kwa kwamba au bwana, kwa sababu nitamjomba, na tumechoka bwana. Na hizi tutoke kidogo, tumekaa sana Dar es Salaam. Twende wapi? Tuende Bagamoyo. Wakazindulia Bagamoyo. Yanga ni watu wa kuiga na mimi nafurahi Yanga kwa sababu wanaiga vitu vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla, yote juu ya yote, Simba safari kuna raha. Walioondoka Simba eti wameenda kule, wakina Meja eti wamefuata nini? Maumivu ndio wanaenda kuyapata safari hii. Walioko Simba safari watapata raha mpaka watasema basi. Kwa kuanzia na ngao ya jamii.
Sawa sawa.
Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.